Good morning Tanzania. Jina langu naitwa Obi Mark David, nikukaribisha sana kwenye Morning Edition kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti leo ikiwa ni Agosti 8. Happy 88 Day. Bana, heri ya siku ya 88 kwako wewe mtazamaji wa Cheni TV. Bana, habari kubwa leo ni kuhusiana na Tundu Lissu, anakuambia kwamba anarudi nyumbani. Bana, mkononi naanza na gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia miaka miwili na nusu ya Rais Dr. John Magufuli madarakani, amevunja rekodi. Miundombinu, mawasiliano pamoja na uchukuzi. Ameunganisha mikoa yote nchi nzima kwa barabara za lami. Amejenga madaraja zaidi ya 6 ikiwemo la Furahisha Mwanza. Lakini ameboresha shirika la mawasiliano TTCL, upelekaji wa mawasiliano vijijini, kuzilinda hisa za serikali katika Airtel. Lakini amelifufua shirika la ndege la ATCL, amenunua ndege 7 mpya za kisasa ikiwemo Dreamliner 2 za Bombardier 5. Amejenga reli ya kisasa standard gauge, ameiboresha viwanja vya ndege nchini. Basi hili hapa ndo gazeti la Jamvi la Habari. Lakini upande wa michezo, Jamvi la Habari wanakuambia akili mali kuzuia michango Yanga. Lakini pia hapa kuna habari inasema Singida ya kanusha kocha wake kuikacha. Lakini hapa jezi ya Cannavaro namba 23 kustaafishwa. Lakini pia kuna habari hapa inaandikwa milioni 300 kupatikana mauzo ya jezi. Hapa naona picha ya Manara. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, hapa mkononi mwangu nina gazeti la Tanzanite. Wao habari kuu wanasema maaskofu Magufuli anafanya kazi nzuri. TEC CCT wamwagia sifa, waahidi kumpa ushirikiano. Lakini kisha na habari hiyo, na habari hapa imeandikwa Wizara ya Afya yatenga bilioni 14 za huduma ya uzazi wa mpango. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa Samia amjulia hali Dr. Kingwalala kuhamishiwa Moi. Lakini upande wa michezo gazeti la Tanzanite wao wameandika Simba Sport Club yaweka rekodi uuzaji jezi. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa Angatie Osia apata ajali ya gari anusurika. Lakini kuna habari pia hapa Tanzanite Miss Dodoma 2018 Angala Miss Central. Tukiachana gazeti la Tanzanite, hapa na gazeti la Uhuru, wao wameandika traffic feki wadakwa, watuhumiwa kutapeli milioni 154 mitandaoni, pia wakabiliwa na mashtaka mengine 4. Lakini kuna habari hapa imeandikwa Dr. Bashiru wanahabari fichueni maovu ya viongozi. Tukiachana na gazeti la Uhuru upande wa mbele, upande wa michezo nyuma wameandika ulinzi mkali AFCON. Lakini pia kuna habari imeandikwa makocha kumfunda Amunike. Lakini kuna habari hapa imeandikwa Simba kuanika silaha zake leo. Wanasema asante Kotoko, kazi wanayo. Gazeti hili hapo tunaachana nalo upande wa michezo. Hapa mkononi na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kuu leo wameandika Lisu narudi nyumbani baada ya kukaa miezi 11 hospitalini, ataishi na vyuma mwilini kwa miezi 6 zaidi. Lakini hapa makala za ndani wanasema CCM wanaua upinzani ili washike hatamu. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa siku 3 za moto. Tukiachana gazeti hili hapa la Tanzania Daima, upande wa michezo wao wameandika Simba njooni uwanja wa Taifa. Lakini pia kuna habari imeandikwa Fabian Nelson angalisha polisi Tanzania EPCCO. Na gazeti hili hapa na gazeti la Nipashe pia, wao wanaandika JPM maaskofu wateta Ikulu. Lakini katika habari picha hapa naona kuna gari hapa limejazwa kisawasa wa mirungi. Wanasema uchafu da sasa kutumbua vigogo. Lakini kuna habari wanasema walinzi wachapana risasi kisa deni la shilingi 30,000. Upande wa michezo wao gazeti la Mwananchi ni Simba Day, asante Kokoto yataja mastaa 18 wasanii kibao kupamba huku. Gazeti la Mtanzania wao habari kuu wameandika JPM ateta na maaskofu ahidi kushughulikia changamoto zao. Lakini pia kuna habari imeandikwa Lisu nimelala nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya miezi 11. Kuna gazeti hapa limeandikwa matapeli wa kwenye simu kizimbani uhujumu uchumi. Gazeti la Mtanzania michezo anaandika Simba Day habari ya mjini. Gazeti la Mwananchi wanasema habari kuu mbele CCM waandamana kumpinga mbunge aliyeitosa Chadema.
Lakini pia kuna habari hapa inaandikwa wanafunzi akiri kumkaba kumpola mkoba mama yake mzazi. Magufuli akutana na viongozi wa CCT pamoja na Teki. Lakini ukurasa wa 3 wanasema Kingwalala asherekea birthday Muhimbili. Tukiachana gazeti hilo hapo na gazeti upande wa mbele na gazeti la Mwananchi michezo, wao wanaandika Mbelgiji Simba anika silaha za maangamizi. Basi hayo ndio ambayo tulikuwa nayo asubuhi hapa leo upande wa magazeti. Asante sana kwa kuungana nami asubuhi hii hapa leo kwa ajili ya kupeluzi zile kurasa za magazeti. Mimi naitwa Mark David, ungana nami mpaka wakati mwingine, lakini nikukumbushe tu kwamba Cheni TV wanakuletea kipindi cha Hata Wewe Unaweza. Bana, kipindi hiki hapa kinahusu wale vijana wote wapambanaji, watafutaji wenye malengo ya kufika mbali zaidi. Lakini pia magazeti asubuhi hapa ya leo tupo kwa hisani kubwa kabisa ya One Choice Photo Point ama Sherehe Leo. Basi hawa wanakupa discount kubwa kabisa katika upigaji picha. Kama una sherehe yako, hakikisha una watafuta wa Sherehe Leo. Wanapatikana Instagram kama Sherehe Leo, unaweza kuangalia kazi zao ni nzuri na zenye viwango kabisa. Asante sana, mimi naitwa Mark David and this is Cheni TV.